Familia nyingi za Kiafrika zimerejea kwenye umasikini mara tu baada ya baba kufariki. Na sababu iliyofanya watoto wafilisike ni kuwa baba hakuandaa uendelevu wa mali au biashara yake baada ya yeye kufariki au kuondoka. Hii inaweza ikawa kwa mfumo wa kutowafunza watoto chochote juu ya shughuli ambayo baba unayofanya, au kutokuwashirikisha watoto katika uendeshaji wa biashara, kutokuwafunza watoto maarifa ya fedha na namna ya kuisimamia na kuiendesha ili iendelee kuwepo. Inawezekana pia baba kufanya magao ambao umeleta magomvi na mengineyo. Pamoja na yote hayo, pointi ya msingi: ili familia yako isibaki masikini, lazima wanafamilia wote wawe na mafunzo au uelewa wa namna ya kuendesha mali iliyopo, ili hata ikitokea siku wazazi hawapo, mali iweze kuendelea kukua chini ya kizazi kinachofuata.